Jioni la tarehe 14 mwezi huu wa 7 majira ya saa 3:10 kwenye mtaa wa Kazuge, kata ya Mpera, manispaa ya Tabora, ambapo mwanaume mmoja alitambulika kwa majina Mohamed Mustafa huyu Kabila Muyeye, umri miaka 36, ni mfanyabiashara mkazi wa Kazuge, aliuawa kwa kupigwa risasi na watu ambao yeye aliwatambua kwa sura akiwa kwenye pikipiki yake akiendesha mwenyewe kuelekea mjini kwenye shughuli zake za biashara ya asali. Marehemu alipigwa risasi hiyo sehemu ubavuni na silaha iliyotumika ni aina ya gobole ambayo limetengenezwa kienyeji. Silaha hii ilipatikana na kwenye eneo la tukio na ipo mikononi mwa polisi kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Baada ya tukio hilo, upelelezi mkali umeendelea na jumla ya watuhumiwa wawili wamekamatwa, na chanzo cha tukio hili ni madeni ya kibiashara ambao walikuwa wanadaiana na kupelekea tukio hili kutokea. Watuhumiwa wamekamatwa wawili na mahojiano yanaendelea dhidi yao.
Afande, sasa unawaambia nini wakazi wa Tabora kuhusiana na tukio hili?
Tukio hili wito ni pale ambapo kunakuwa na migogoro na inatishia usalama, ni vizuri ikaripotiwa polisi ili hatua stahiki ziweze kuchukuliwa. Hata hivyo, upelelezi mkali unaendelea na tutahakikisha kwamba watuhumiwa wote waliohusika wanakamatwa na hatua za kisheria zinachukuliwa.
Tunakushukuru sana kamanda.
Asante sana.
Mimi naitwa Selemani Shabani ambaye ni kakake na marehemu, kakake mkubwa kwanza. Ndio, marehemu bwana hatukupata bahati ya kuongea naye kitu chochote kwa sababu yeye mambo haya yalimfika ghafla tu. Umeona, ilikuwa asubuhi kwenye saa 3 anatoka kwenda kufanya shughuli zake. Basi kufika mbele hapo ndo jamaa akamvamia akampiga risasi, na hakuchukua muda mrefu. Yani walimsaidia watu, lakini kufika hospitali hakuchukua muda mrefu akafariki.
Labda kuna kitu chochote cha marehemu alichokichukua,
Hamna kitu cha marehemu hajachukua, alikuwa na pesa kama 200,000 na 2,500,000 pamoja na simu, hakuchukua vitu vyote. Hamna kitu alichochukua sema.
na kwa sasa hivi taratibu gani ambazo zinaendelea?
Sasa hivi tunaendelea na taratibu za mazishi, taratibu zote tumeshamaliza na sasa hivi ndo tunataka
Kweli ukajua chanzo cha kwa nini walimvamia.
usema kweli kwa chanzo siwezi kuna ni isipokuwa vile mimi nadhani tu ni fee tu za maisha tu yani. Kwa sababu alikuwa hamna mtu yote anamdai, hajawahi kumdhulumu mtu. Umeona, alikuwa anaishi na watu vizuri tu, kila mtu mwenye shida alikuwa anamsaidia. Unaona, mimi nafikiri labda ni fee tu za kimaisha yani. Sababu
Na je, marehemu ameacha mke na watoto wangapi?
marehemu ameacha mke na watoto takriban kama watano hivi. Mke na watoto watano, na mke wake sasa hivi mjamzito tena. Umeona, ndio hilo, katika watoto hao wanne wa kike, mmoja wa kiume ambaye wapo hai mpaka sasa hivi wote.
Kutokana na tukio hili unaliambia nini jeshi la polisi?
Kutokana na tukio hili, mimi naliambia tu kwa sababu baada ya kutokea tukio hili tumeshirikiana nao bega kwa bega kuwatafuta wahalifu. Basi mimi nawatakia kila la heri, waendelee kutafuta, na baadhi ya mhalifu mmoja mpaka sasa hivi ameshashikwa. Basi naomba tu waendelee na juhudi zao ili waweze, kama kutakuwa kuna wengine, make inasemekana walikuwa kama wawili wale wauaji. Naona kama kapatikana mmoja, basi wajitahidi wapatikane wote, watoe adhabu kali tu kwa walofanya kitendo kama hicho.
Marehemu jina lake kamili anaitwa nani?
Marehemu jina lake kamili anaitwa Mohamed Mustafa Mgendwa.
Kwa majina naitwa Mustafa Ali. Marehemu alikuwa ni babangu mdogo. Siku aliyofariki marehemu ni siku ya jana, na marehemu alikuwa ametoka asubuhi, mara ya kwanza ametoka ameenda mjini, akawa akarudi mara ya pili. Alivyorudi mara ya pili alirudi na kuku akafikisha nyumbani, akaachia, akatoka nje. Alivyotoka nje kuna mtu akakutana naye, kuna mzee ambaye waga mara nyingi anafanyaga kazi zake nini, akawa anasalimiana naye pale, wamesalimiana.
Akamwambia mzee, vipi mbona wengine ndani kusalimia leo? Mzee alikuwa naye ana shughuli zake, akamwambia leo sipiti humu, niko tuna shughuli zangu. Akapita akaondoka yule mzee. Marehemu kabla ya kutoka tena akawa kama vile anataka kurudi ndani, akapigiwa simu, akapokea simu, akawa anaongea na simu pale. Baada ya kuongea na simu akaonyesha hali ya kusita kama kutaka kwenda kutumia njia ambayo anatumiaga kila siku. Akawa kama anajishauri, nitumie hii nisitumie, sema ngoja nitumie. Baada ya kuondoka ikachukua muda kidogo kama dakika 2-3, alifika kwa njia hii. Kuna sehemu ambapo kuna barabara ya vumbi na kutana na barabara ya lami ambayo safari zake zinakwenda mjini Dar es Salaam. Basi akapitia ile njia. Baada ya kupitia ile njia, mpaka sasa hivi haijulikani watu waliomzuru walikuwa labda wanamsubiria au walikuwa wanamfuatilia kwa nyuma, bado haijajulikana taarifa rasmi. Polisi nadhani ndio atakuwa nazo taarifa rasmi, ila alipita pale wakamshuti. Walivyomshuti marehemu alikuwa na kiasi kidogo cha hela, alikuwa na pikipiki, alikuwa na simu, lakini wale walivyomshuti watu waliofika pale mwanzoni kwa matukio, baada ya tukio walikuta hela zipo vile vile, yani hawajakuta kuchukuliwa kwa chochote isipokuwa simu tu ndio haikuonekana, na haijajulikana kama walichukua hao au walichukua watu waliofika kumsaidia pale mwanzoni, haijajulikana. Ila alikuwa na simu, alikuwa na hela, alikuwa pia na pikipiki. Baada ya kumshuti, kifaa alichotumia kumshutia ile, kwa maelezo tuliyoyapata ya mwanzoni kutoka kwa askari ni bunduki ya jadi ya kutengeneza, sio rasmi, imetengenezwa tu na watu. Wamemshuti. Baada ya kumshuti wakaitupa pale pale, wakaondoka. Ndio kawa hivyo, marehemu akawa anajitahidi, alijitahidi kupiga hatua kadhaa kuomba msaada, lakini ikashindikana. Ilichukua muda kidogo, watu wapita njia, wasamaria mwema ndo wakamuona, manake alikuwa kaangukia sehemu sio nzuri. Manake ukiangalia hata sehemu ya tukio lile pale kuna kama vile kimsingi kidogo. Alivyo nanilia akawa anajitahidi, lakini akajikuta kaangukia pale. Kwa hiyo Samaria mwema akamuona, ndo akatoa taarifa kwa ndugu, akamchukua. Jitihada kama ndugu za kuokoa maisha yake, tujitahidi, tumempeleka hospitali, lakini wakati wake ndio ukawa umefika, akafia hospitali reception. Ndo hali halisi ilivyokuwa.
Marehemu jina lake alikuwa anaitwa nani?
Marehemu alikuwa anaitwa Mohamed Mustafa Mgendwa almaarufu Giant. Mmoja wa wafanyabiashara wa asali maarufu hapa Tabora, wafanyabiashara wakubwa wa asali na mazao mbalimbali ya chakula kama mpunga, mahindi, karanga. Ni hivyo.
Alipigwa risasi wapi?
Alipigwa risasi ya tumboni, pigwa risasi ya tumboni, na nadhani ndio iliyopelekea madhara yote na kupoteza maisha.
Mimi ni mwenyekiti wa mtaa wa serikali ya mtaa Kazuge. Naitwa Veronica Wilson Bamanyisa.
Tunataka tuweze kujua huyu marehemu ulimfahamuje?
Marehemu ni mwananchi ambaye anaishi katika mtaa husika ambao nauongoza mimi kama mwenyekiti. Ni mwananchi wa kawaida, ni raia mwema.
Taarifa zake ulipokeaje na nani alikupa taarifa?
Taarifa zake kwa jana nilipigiwa simu na mjumbe wa serikali ya mtaa, akaniambia mwenyekiti, mtaani kwetu kuna tukio limetokea. Kuna kijana hapa amepigwa risasi asubuhi hii. Nikamwambia sawa, nakuja hapo. Akasema saizi hapa wameshamchukua mwili wamempeleka hospitali. Sawa. Nikamwambia basi fuatilia huko nakuja. Muda kidogo nikapigiwa simu ameshafariki. Kwa hiyo kwa kweli tulishtushwa na taarifa hiyo, kwa sababu kwenye eneo letu kwanza tukio kama hili nafikiri ni la kwanza, haijawahi kutokea. Kila mtu alihamanika.
Kwa kweli tumehuzunishwa sana na kitendo kama hicho.
Na je, katika mtaa wako kuna ulinzi shirikishi?
Ulinzi shirikishi upo.
Sasa rai yako kwa wananchi ni ipi?
Rai yangu kwa wananchi, kwa sababu mwananchi mwenyewe, kila mwananchi ni mlinzi katika eneo lake. Kwa hiyo pamoja na ulinzi shirikishi, sisi wenyewe tunatakiwa tuwe, yani kila mtu awe ni askari wa kulinda eneo lake husika, kwa sababu watu kama hao wamefanya kitendo kama hicho asubuhi, ina maana utakapoona watu wageni kwenye eneo lako hauwaelewi, unatoa taarifa.
Na kwa mujibu alisema kwamba amepiga risasi ngapi?
Mmoja walisema wamempiga risasi ya tumboni hapa chini ya tumbo pembeni.
Kwa jina naitwa Mama Fatma Kamgunda. Marehemu aliyefariki ni jirani yetu wa karibu. Tukio lilimpata mnamo saa 3. Kiukweli lilitustusha sana kama majirani. Yaani inauma. Ni kijana ambaye alikuwa ni mtu wa watu. Hakuwa na makuu, hakuwa na nini. Ila kiukweli imesikitisha sana, sana, sana. Imetustusha sana kama majirani kwa kweli.
Tambulisha majina yako.
Mimi naitwa Mama Ruta.
Unafahamu je marehemu?
Marehemu alikuwa jirani yetu, tulikuwa tunaishi naye. Alikuwa ni mtu wa watu, mtu mzuri kwa kweli. Tunasikitika sana kuona anamkatisha maisha ghafla. Alihamia hapa muda sio mrefu, tukawa tunaishi naye vizuri tu. Kwa kweli tumesikitika sana.
Kwa majina yangu naitwa Haji Hassan Bilali, mkazi wa kata ya Ipuli hapa manispaa ya Tabora. Siku ya jana tarehe 15 majira ya saa 7 mchana nilipata taarifa kwa kupitia bibi yake na marehemu Mohamed Mustafa Mgendwa, kwa sababu nilikuwa na jambo naye la kukutana. Nilipowasiliana naye akaniambia nimepata msiba, mjukuu wangu Mudi amefariki dunia kwa kupigwa risasi na watu wasiojulikana. Hiyo barabara ya kutoka nyumbani kwake ukielekea sehemu moja ni maarufu gereji ya Komba, wanataka kujenga kituo cha mafuta pale eneo hilo. Kwa hiyo basi nilipowasiliana naye hivyo, naye hakuwa na maelezo kwa wakati huo kunieleza ya msingi ya tukio, naye ndio alikuwa akielekea kwenye maeneo hayo. Kwa hivyo nikaendelea tu kupata taarifa kwamba marehemu yuko hospitali ya Rufaa Kitete na mazishi yatakuwa ni tarehe 16 saa 10 jioni. Kwa hivyo kama mtu ninayemfahamu marehemu nimekaribia.
Hii ni Cyrus TV Online. Hili eneo ndio Mustafa alikuwa akitoka kwake kuelekea kwenye shughuli zake za kila siku, aliweza kupigwa risasi na kupoteza maisha, na inavyosemekana kwa mujibu alipigwa risasi ya tumbo na alikuwa na pesa pamoja na simu, lakini cha ajabu majambazi hao hawakuweza kuchukua chochote zaidi ya kuchukua nafsi yake. Mimi ni Cyrus Dennis wa Cyrus TV.